Hi, mambo guys. Leo nimeamua kufanya kitu maalum, kitu special. Kuna shairi hapa la mshairi mwenzetu tunamfahamu, tunampenda, tunamkubali, Nasri Ibrahim aka Mr. Romantic. Ana shairi jipya ameandika na alifanya kitu fulani hivi kizuri, akanipa nafasi ya kulisikia hili shairi baada tu ya kumaliza kuliandika, nikawa mtu wa kwanza. Nimefurahi sana na nimeona niwasomee kama pre-release kabla yeye hajawatolea rasmi. Nimeona niwaonyeshe jinsi gani limenigusa na limenivutia. Mtaenda kuchambua wenyewe shairi linahusu nini nini, kila mtu ata interpret kwa namna yake, lakini mimi nitafanyaje? Nitafanya tu kazi yangu nilioamua kuifanya leo ya kulisoma kwenu. Linaenda hivi. Kichwa cha shairi letu ni moyo. Moyo, moyo ni sponji, unabeba, unahifadhi, unapokea, unaumia ukizidiwa kuvujisha, inatokea. Unaunguzwa kwenye kikaango cha chapati, unapitishwa sehemu ambazo hautaki, unakuzwa kama chuma cha pua ilhali ni pande la damu. Unarubuniwa, unapitishwa kwenye matukio ya moto, unajenga chuki bila kifahamu. Chuki inauma, inamtafuna asiyeweka wazi. Tunaishi, tunaisha, mioyo yetu ina mazito inayohifadhi. Mbaya zaidi, tumekosa sikio, tumekosa kimbilio, tumechoka kulia, tumelia mpaka machozi yamekauka. Kipchoge ameshachoshwa na mbio. Mawanda ya kifua hayahimili, kaba yangu inakosa ujasiri, moyo wangu unakosa uzio. Vesi zangu za maisha zina spidi ya Eminem na uandishi wa FQ. Yasrun, upo wapi? Nipokee kiitikio. Tunatabasamu sana, maana hatutangazi shida, hatufurahishi umma. Mtoto wa maskini ni yule aliyependeza zaidi siku ya sikukuu. Waswahili wenzangu wamenielewa, si ndio? Zingatia, ukiona mtu anasema fulani ana moyo safi, mwambie amke katika hiyo ndoto, atajikojolea. Unasikia? Mioyo yetu na malipizo, maapizo, machukizo, maagano na mabakia. Mioyo yetu ina tamanio, maazimio, mazingatio. Hakuna moyo safi, sote tunajitahidi, maana moyo waendeshwa na hisia. Ni refu, naomba niishie hapa, lakini kama umelipenda basi mtafute Mr. Romantic, mwambie tunaomba utushushie kitu hiki. Shairi linaitwa Moyo. Asante kwa kunisikiliza. Kama utapenda siku nyingine nisome shairi la mtu mwingine, niambie kwenye comment.